Vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israeli dhidi ya Irani vikiingia siku yake ya saba hii leo, Israeli ikisema imeanzisha awamu mpya ya mashambulizi mapana zaidi dhidi ya miundombinu ya utawala mjini Tehran alfajiri ya leo. Picha zilizorushwa na shirika la habari la AFP zilionyesha majengo na magari yaliyoteketezwa kwa moto mjini Tehran, huku moshi ukivuka kwenye baadhi ya maeneo. Hayo yakijiri, Azerbaijan imeonyesha ya kwamba mashambulizi ya droni dhidi ya uwanja wake wa ndege hapo jana hayajapita bila kujibiwa, ikiongeza wasiwasi wa nchi nyingine kujiunga na vita hiyo. Tehran imekanusha vikali kuhusiana na mashambulizi dhidi ya jirani yake huyo na badala yake imemtuhumu Israeli, lakini hiyo halikumzuia Rais Ilham Aliyev, mshirika mkubwa wa Israel, kuishutumu Irani kwa kile alichokiita ugaidi. Shirika la habari la utangazaji la Irani limesema idadi ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi ya Marekani na Israel yaliyoanza siku ya Jumamosi mpaka hivi sasa yamefikia watu 1230. Marekani kwa upande wake imeripoti wanajeshi wake 6 kuuawa tangu ilipoanza uchokozi wake.